Refresh. It's time for a new refresh season.
Sawa, kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi tunaye Queen Darleen, na leo kwenye front page amejoin na sisi kupiga naye story, ikiwa ni muda mrefu sana hajapita kwenye refresh. Yeah. Na hivi karibuni bwana tumeshuhudia Mbosso kutoka WCB, mara zikaja story kuwa Lavalava naye hayupo, mara tukaona CEO wa lebo hiyo ambao Diamond Platnumz amesign msanii mpya, lakini yote hayo yakiendelea, Queen Darleen yupo kimya, hatujui kama yupo ama tayari ameshaondoka.
Sana sana. Lakini hilo swali Bro Kim, dakika moja samani. Yes.
Njoo.
Samani, moja. Naomba ulize.
Nimeuliza swali bibie hapa, sisi tunampenda na tunapenda mziki wake, bado yupo kwenye lebo ya WCB Wasafi?
Yeah, yupo kwenye lebo. Alisema katoka
Tuoni ngoma, tuoni video, hatuoni chochote.
vitu vinapikwa. Bado yupo.
Kuna sometimes watu wanasemaga kwamba msanii inaweza ikawa ndio ambaye labda achii ngoma, lakini sometimes kwenye kelele za lebo nyingi kubwa wanasema lebo sometimes ndio ambazo zinawavuta watu nyuma, na pengine kwamba okay, wanampangia kwamba kwa mwaka labda ngoma mbili, ngoma tatu. Inawezekana lebo ya WCB ndo ambayo inasema kwamba okay, labda ngoja sasa hivi hivi na vile.
Kila lebo inakuwa na strategy yake ya kufanya kazi zake. Na uzuri wa mziki bwana, haunaga muda, yani ukasema let's labda sijaimba miaka 5 basi ndo siwezi kutoa tena. Anytime unatoa hiti unatakiwa ujipange. So Queen Darleen watu wanaweza wakaona kama kapotea tu, lakini nikwambia mpaka sasa hivi ana nyimbo zaidi ya 50, mtu anaweza asiamini. Yote ni katika kutengeneza comeback. Tuna wasanii wachache sana wa kike, na Queen Darleen ni mmoja kati ya wasanii wakubwa, inaweza kumuita ni legend, ameinspire mabinti wengi sana. So kuna namna yake ya kumfanyia promotions na kila kitu. Ndio maana nakwambia hivi, watu wasubiri mwaka huu Queen Darleen anakuja kuwashangaza na kuja kuleta tishio katika game na industry ya muziki wa wanawake.
Unajua, baada ya Queen kupata mtoto huyu wa pili ndipo ambapo akaamua kuwa kimya kwenye muziki. Ni nadra, ni muda sana tujamuona akifanya project yoyote. The last time ukienda kwenye YouTube channel yake na unakuta kazi ya mwisho aliyofanya ni miaka 7 iliyopita, lakini pia napo tulimuona 5 years ago kwenye featuring ya wasanii wote wa WCB Wasafi ambayo ilikuwa ni quarantine. So ever since hatukumuona, so kuna namna ambayo sisi kama mashabiki wake tumemiss. Lakini pia napo tuliwahi kusikia Kajala akisema anajutia kumweka wazi mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa upande wake Queen Darleen yeye pia amekuwa ni mtu ambaye akiposti sana mtoto wake mbali na kuposti kazi. So sisi tukamuuliza kwamba hofi pengine binti yake kuharibiwa na mitandao, kwa sababu hili swali pia napo aliwahi kuulizwa. Moja kati ya kitu ambacho anajutia Kajala kukifanya akasema ni kumweka binti yake Paula kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa wao ni marafiki, ikiwa ni wao ni mashoga wa muda mrefu. Hii haoni kama pengine ni hofu, kwa sababu pia napo ni jambo ambalo ameona rafiki yake akijutia.
Ndugu yangu, toto likiwa jeuri jeuri, toto likiwa tundu tundu, toto likiwa lisikia lisikii. Vyovyote unavyomtengeneza, vyovyote unavyomweka, bila atakavyokuwa amepangiwa na Mwenyezi Mungu na akili yake mwenyewe itakavyompeleka kipindi tayari ameshakuwa, anabadilika tu, anakwenda vile the way anavyotaka. Utamtengeneza mtoto wako kuja kuwa mwanasheria, utamtengeneza mtoto wako kuja kuwa na hekima na busara, utamtengeneza mtoto wako the way unavyoona wewe mtoto wako anafaa kuwa. Lakini kumbuka pale muda ule unamtengeneza ni akili yako, sio akili yake. Hajakuwa kiakili, hajakuwa kifikra. Anakufuatisha wewe kwa sababu ni mzazi wake, yuko chini yako. Lakini pale atakapokuwa amepovuka, ana akili yake nyingine, ana maamuzi yake ya kimaisha, anakuwa mtu mwingine tofauti. Na pale sasa umama unatoka kwamba wewe unabaki kuletewa lawama. Kiwa wanakuona toka mdogo, unamwandaa vipi mtoto wako, unamlinda vipi? Labda nikwambie mimi maisha ya Kajala na mtoto wake nayajua sana, kwa sababu Kajala mimi ni mshikaji wangu kinoma, toka wadogo tuko wote pamoja. Nilikuwa namuona jinsi alivyokuwa anamprotect yule mtoto. Paula alikuwa haendi mahali bila ya mlinzi. Mama mtu anamwacha mtoto anaogelea pale, anafanya, sisi tuko pembeni tunamwangalia yule mtoto. Lakini mwisho wa siku kila mtu anavyokuwa ana fikra zake na mawazo yake. Lakini pia hata pale alipofikia Paula tuseme tu alhamdulillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto ambaye amestiki kwa mtu wake yule yule, tunaona ametuletea mjukuu, alhamdulillah, maisha yanaenda. Hakuchafua hali ya hewa, hakufanya ubaya wowote, aliamua kuchagua chaguo lake, amelipata, ametulia, na inshallah tusubirie ndoa tu.
Sawa, kwa kuwa Queen Katuambia Kajala amekuwa naye, acha tumuulize swali la kizushi. Sasa huyu ni producer wangu, sio mimi. Waga na maswali fulani hivi. Anyways, eti ni sahihi Kajala kurudiana na Harmonize? Wiki kadhaa nyuma, kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii, nadhani umekuwa ukiona kwenye birthday party ya kutimiza mwaka mmoja, mjukuu wake Amara akitimiza mwaka mmoja, kwa kuna dramas nyingi sana tumemwona akiwa na Harmonize wanacheza na hivi na vile, lakini kwa sababu huyu ni shoga wa karibu kabisa wa Kajala, tukaamua kumuuliza kwake yeye anadhani ni sahihi kwa Harmonize pamoja na Kajala kurudiana.
Mimi ni Muislamu na nikifuatisha dini yangu ya Kiislamu tunaambiana sisi tusameane. Binadamu tunatakiwa kusameana. Kabla haujafunga jicho umsamee binadamu mwenzio kwa kosa lolote aliyokufanyia. Kwa hiyo sioni kama kitu kibaya kwangu mimi. Na hususan kwenye dini yangu imefundisha hivyo, kusameheana ndio ni kitu bora zaidi.
Mimi nataka uongee na mashabiki zako ambao wanakuangalia saizi. Mimi natamani kujua lini, yani natamani, mimi binafsi natamani. Kuna wote ambao wanataka kuambia mashabiki zako?
Kikweli mimi mwenyewe natamani kama nyinyi. Yaani na rosto mbaya sana. Yaani kuna wakati yani sijui hata nisemeje yani. Ila naomba tu Mwenyezi Mungu anijalie kwa lile ninalolitamani lifanikiwe na mashabiki zangu wanipokee, wasinitupe mkono basi.
Yes, ni haya tu kupitia 255. Kuna namna producer wangu alikuwa ananiambia ndo tunamaliza bana zile infotainment za Kitanzania kutoka mkoani Tanga. Kama unakuwa unakumbuka, ili ni kongamano la wanawake pamoja na mabinti ambao lilifanyika pale mkoani Tanga kwa kusanyisha wanawake pamoja, kuzungumza mambo yanayowahusu na kuinspire one another. So tunafunga hivyo na straight kabisa tunaelekea kwenye Connect.
Refresh.